Habari za kutwa mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye makala ya leo. Jina langu naitwa Norin, na kama unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia kwamba tutaendelea na stori ya Rais Putin, rais wa Russia huyu, na nikakuelezea na nikakudokezea nikakuchambulia yeye ni nani, familia yake na aliingia vipi katika sakata la urais. Na leo tunaendelea na historia ya rais huyu Vladimir Putin, ambapo inasema kwamba mwaka wa kwanza wa Putin kurejea madarakani kama rais ulikuwa na sifa ya juhudi kubwa ya kuzima harakati za maandamano. Viongozi wa upinzani walifungwa jela na mashirika yasiyo ya kiserikali yalipokea ufadhili kutoka nje ya nchi yakaitwa majenti wa kigeni. Mvutano wa Marekani ulipamba moto Juni 2013 wakati mkandarasi wa shirika la usalama la taifa Marekani NSA Edward Snowden alipotafuta hifadhi nchini Urusi baada ya kufichua kuwepo kwa programu kadhaa za siri za NSA. Snowden aliruhusiwa kubaki Urusi kwa masharti kwamba, kwa maneno ya Putin, ataacha kuleta madhara kwa washirika wetu wa Marekani. Baada ya mashambulizi ya silaha za kikemikali nje ya Damascus mwezi Agosti 2013, Marekani ilifungua kesi ya kuingilia kijeshi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Katika tahariri iliyochapishwa katika gazeti la The New York Times, Putin alihimiza kujizuia na maafisa wa Marekani na Urusi walipanga makubaliano ambapo usambazaji wa silaha za kemikali wa Syria ungeharibiwa. Mnamo Februari 2014, wakati wa serikali ya rais wa Ukraine Viktor Yanukovych alipinduliwa baada ya miezi kadhaa ya maandamano endelevu. Yanukovych alikimbilia Urusi akikataa kutambua serikali ya mpito ya Kiev kama halali. Putin aliomba idhini ya bunge kupeleka wanajeshi Ukraine ili kulinda maslahi ya Urusi. Mapema Machi 2014, wanajeshi wa Urusi na vikundi vya wanamgambo wanaoiunga mkono Urusi walikuwa wamechukua udhibiti wa Crimea, jamhuri inayojiendesha ya Ukraine ambayo wakazi wake wengi walikuwa kabila la Warusi. Katika kura ya maoni iliyofanyika Machi 16, wakazi wa Crimea walipiga kura kujiunga na Urusi, na serikali za magharibi zilianzisha safu ya marufuku ya kusafiri na kufungia mali dhidi ya wanachama wa mduara wa ndani wa Putin. Mnamo Machi 18, Putin akisema kwamba Crimea imekuwa sehemu ya Urusi, alitia saini mkataba unaojumuisha peninsula hiyo katika shirikisho la Urusi. Walilengwa kwa vikwazo vya kiuchumi na Amerika na EU baada ya kupitishwa kwa mkataba huo na nyumba zote mbili za bunge la Urusi. Mnamo Machi 21, Putin alitia saini sheria ambayo ilirasimisha unyakuzi wa Urusi wa Crimea. Wakati wa muhula wake wa tatu kama rais, kushuka kwa bei ya mafuta pamoja na vikwazo vya kimataifa vilivyowekwa mwanzoni mwa 2014 baada ya Urusi kuzindua uingiliwaji wa kijeshi nchini Ukraine na kunyakua Crimea iliyosababisha pato la taifa kushuka kwa asilimia 3.7, na hiyo ni katika mwaka 2015, ingawa uchumi wa Urusi uliongezeka mnamo 2016 na kwa asilimia 0.3 ukuaji wa pato la taifa. Wakati wa muhula wake wa nne kama rais, janga la COVID-19 iliikumba Urusi na Putin aliamuru uvamizi kamili wa Ukraine mnamo mwaka 2022 na kusababisha vikwazo zaidi kuwekwa dhidi ya Urusi na kusababisha shida ya kifedha. Maendeleo mengine chini ya Putin yamejumuisha ujenzi wa mabomba ya mafuta na gesi, kurejeshwa kwa mfumo wa urambazaji wa satelaiti GLONASS na ujenzi wa miundombinu ya hafla za kimataifa kama vile Olympic ya majira ya baridi ya 2014 huko Sochi na kombe la dunia la FIFA la 2018. Chini ya uongozi wa Putin, Urusi imehamia kwenye ubabe. Wataalamu hawachukulii Urusi kama demokrasia ya kiliberali, wakitaja kufungwa na kukandamizwa kwa wapinzani wa kisiasa, vitisho na ukandamizaji wa vyombo vya habari na ukosefu wa uchaguzi huru wa haki. Urusi imepata alama duni kwenye fahirisi ya mielekeo ya ufisadi ya Transparency International, kielezo cha demokrasia cha kitengo cha ujasusi cha Economist na uhuru wa Freedom House katika faharasa ya dunia. Na kufikia hapa ndio mwisho wa historia na mambo kadhaa yanayomhusu rais wa Russia anaitwa Vladimir Putin. Umeweza kujua yeye ni nani, lakini mambo gani ambayo ameweza kuyafanya katika utawala wake na mpaka kufikia hivi sasa. Mimi naitwa Noreen, usisahau kusubscribe lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tukutane wakati mwingine, kwa heri.